Nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu, oh, nina kuabudu. Makofi kwa Yesu. Yuko wapi yule mama? Ulifanyaje hapa? Ulikatwa na chupa. Mbona tusimpigie Yesu makofi hapa? Nilijuaje vita vyao? Nilijuaje wanapigana wao? Nani amekupiga huu mkono? Mdogo wako. Kila mtu afanye hivi. Usiseme baba vibaya. Anajua unachofanya. Majakobo, unahisi nimejuaje? Mama, nitazame. Nageuza kizazi chako na kuwa kizazi cha watakatifu. Na kizazi hichi, nani kwenu ni mwanajeshi? Eh? Ndugu wako ni baba, sio? Sasa upige makofi hata kama kuna nyumba zenye mgogoro. Eh?
Ndio.
Tusaidie mtumishi, ndio maana tunataka kuuana kwa sababu ya mali. Na hivi tunavyoongea mjomba wangu.
Hebu sema mwa. Nataka nimalize mgogoro huu. Nimalize. Kuna mtu anafahamu?
Mdogo wao alikuwa wanapigana pale nyumbani, alimpiga sana mama na akamnyonga. Kwa hiyo wakampeleka polisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko Central.
Kama kuna anastahili kuabudiwa ni huyu Mungu mwenye macho ya madhabahu. Niende kwa nani? Njoo mama, na ile issue yetu iko hapa. Njoo. Na ile inahusiana na stories zile mbaya. Lakini nimemaliza hivyo vita jana. Hata inuka. Goma akanyaga. Tamshangaa. Yes. Makaburi ya watu hawa tunayafuta sasa hivi. Unaonaje mtoto anakuua mzazi? Sikiza. Mume wako ana mke zaidi ya mmoja.
Hata sasa hakai kwao, amekaa kwa mwanamke tangu 2006.
Unanichezaga? Endelea. Kuna saa Mungu ana uwezo wa kunipa uwezo wa kutoa hiyo roho. Lakini namwambia Mungu, hebu mwache tena, atabadilika kesho huyu. Mtoto huyo vita vyake anataka mali.
Baba ndo anamuongoza afanye hivyo.
Amue mama yake, amue dada yake. Na Tofauti inaonekana baba yake sio baba yako.
Ni kweli tumeshare mama, ila baba ni tofauti.
Tumoja sema imekwisha. Nataka tufute hiyo kesi. Wangapi anasema imekwisha? Mara ya mwisho. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Sema tena, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote.